Naam, hii ustadhi asema tumeoana mimi na mume wangu miaka 9, tukakosana last year, nikatoroka nikaenda kwetu. Badala ya kukuja kunitafuta mume kaoa bibi mwingine. Tuko mwaka sasa, hataki kunipea talaka na hajui tunakula nini mimi na mtoto.
Unajua sharia, mume akikataa kukuacha waweza kwenda kumshtaki ukapata talaka mahakamani. Mimi husema siku zote na hili neno, hakuna mume aliojiozesha, kila mume ameozeshwa.
Ameozeshwa.
Unajua kwa nini? Kwa hikma hiyo nije nikwambie Lukman, nimekuozesha binti yangu fulani, binti fulani, ili kuna na siku nitakwambia nimekuachisha kama nilivyokuozesha. Uliozeshwa utaachishwa, na hakuna mtu asema mimi sijui kuacha. Sawa, Mungu akujalie hivyo hivyo usijue, lakini na kuoa pia ulikuwa hujui, uliozeshwa, na kuacha akiwa hujui utaachishwa.
Hujui. Ndio. Taachishwa, ndio.
Kwa hiyo wewe usibabaike kusema yeye hataki kutoa talaka. Yeye ikiwa hataki kutoa talaka, sharia inao ndia za kukupa talaka, weka nayo itatoka kwenye sharia.
Naam. Na hii mke ustadh ametoka kwake. Sawa, akaenda kwao. Lakini sababu iliyomfanya atoke kwake kwamba yani yale anayopitia kwa mume ni mazito, yamemshinda. Anasema sasa sina tena hamu naye kabisa. Na kila akimwambia mume niwache, mume amwambia aweka chini ufikirie. Mke amwambia mimi nilipofika sitaki tena, lakini mume hataki kutoa talaka. Ni vipi?
Mimi namshauri asitoke, enda katafute talaka na yeye yuko pale pale ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Ndio.
Enda kaitafute talaka na yeye akiwa pale pale ndani ya nyumba.
Ndani ya nyumba. Ndio.
Umefahamu?
Naam.
Usitoke. Mimi namwambia mwanamke toka ikiwa mume yuwakuchapa. Hapo sikwambii kaa uchapwe. Lakini madamu hakuchapi, ni makuruhi mingine yoyote, wewe kaa, usimpikie, usimtandikie, usimpambie. Umefahamu?
Naam. Kulingana na statement yako lakini ustadh uliosema ni kwamba kunao yani mambo ambayo yafanya mtu akuwe kwa ndoa, akikosa katika yale aweza kutoka.
Naam.
Na ye
Aweza kutoka kwenye ndoa, sio kutoka kwenye nyumba.
kutoka kwenye ndoa. Sasa ye ameyapata yale, tuseme amepata moja katika yale,
Mimi sijamwambia asitoke kwenye ndoa, asitoke kwenye nyumba.
ndio. Sasa kwenye nyumba yuahofia, sema kila nikikaa mara nyingine, ndio.
Ndo nakwambia ikiwa yuwapigwa asikae, lakini ikiwa ni makuruhi, enda kaitafute talaka na yeye yuko pale pale.
Naam. Ndio.
Ikiwa umestahimili siku zote kuitafuta talaka, haipiti siku. Unajua ni process za kikanuni ndo huchelewesha, lakini lao process za kisharia, siku ile ile anaitwa mume, kama si leo kesho lazima uje.
Ndio.
Hukuja tutaitoa talaka. Mume lazima aje.
Ndio. Naam.
Madamu yuko Mombasa, anaambiwa sharia ni hivi, kesho uje, kuna mashtaka mke wako amekushtaki, uje uthibitishe kama ni kweli au yakanushe kama si kweli.
Ndio.
Usipokuja tutamwachisha, tutakuachisha mkeo, na sharia inaruhusu.
Ndio.